Ya kaburi na mauti. Hosea 13:14. Lazima mtu wa Mungu ujue kushinda nguvu ya kaburi na mauti. Hosea 13:14. Biblia inasema nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema atatukomboa na kaburi, atatuokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Bwana Yesu asifiwe. Kaburi na mauti zisikushinde wewe mtu uliokoka. Aina yeyote ya kaburi, kaburi katika uchumi wako lisikushinde wewe. Kaburi lililoandaliwa kwa ajili ya ndoa yako lisikushinde wewe. Kaburi lililoandaliwa kwa ajili ya wokovu wako lisikushinde wewe. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu ujue kushinda kaburi na nguvu ya mauti. Lakini Bwana amesema atatukomboa na nguvu ya kaburi, atatuokoa na nguvu ya mauti. Hautateseka. Ukishinda mauti na kaburi, hautateseka. Kaburi lilimshinda Kristo, ikabidi limteme. Kaburi liliona biashara hii ni ngumu, hii biashara ni ya rohoni, siwezi, likaitema. Kaburi liliona huyu mtu niliyemhifadhi, hapana, kitu ni kizito. Kaburi likamtema Kristo nje. Kaburi likatoa watakatifu. Kumbe hata leo wewe unaweza ukasimama, kaburi linatema biashara yako. Haijalishi mtaji wako ulikufa mwaka jana, haijalishi. Lakini mtu wa Mungu ukijua kusimama, ninasimama kwa ajili ya biashara yangu iliyokufa mwaka jana, leo ninaikomboa, leo ninaifufua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu aliyeokoka anaingia kwenye maombi kuikomboa biashara. Ndoa yangu nilipofunga kulikuwa kuna amani kweli, lakini leo kuna migogoro, ninaikomboa ile ndoa, ndoa yangu yenye migogoro, kaburi ndani ya ndoa ninalifunga kwa jina la Yesu. Lazima mtu wa Mungu ushinde kaburi na mauti. Ninazungumza habari ya kaburi na mauti. Mauti sio tukio. Kifo sio tukio. Nielewe hapo. Kifo sio tukio. Kifo sio tukio. Kifo sio tukio. Kitabu cha Ufunuo 6:8. Yohana anasema kisha nikaona farasi mwenye rangi ya kijivu kijivu. Na yule aliyepanda farasi jina lake aitwa Mauti. Kwa hiyo mauti ni roho. Mauti sio tukio. Ukiona mtu amekufa sio tukio. Roho ya mauti imemwingia mtu. Mimi nikifa leo, maana yake ndani yangu roho ya mauti imeniingia. Ulishawahi kushuhudia mtu anakufa hapo anapiga kelele kabla hajafa? Mtu anakwenda kukata roho anapiga kelele, jamani, jamani, jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ni roho. Kwa roho inaweza ikavamia kwako. Elisha, wana wa manabii wanakula chakula sufuriani. Biblia inasema wana wa manabii wakaona mauti ipo sufuriani, kwenye sufuria kuna mauti. Elisha akachukua unga akamwagia kwenye sufuria, mauti ikatoka. Kumbe mauti ilikuwa kwenye sufuria. Na ndio maana unashangaa mtu leo unakula chakula anasema kilikuwa kina sumu akafa. Sumu haitendi kazi kwenye mwili wako kama hakuna roho ya mauti. Na ndio mtumishi wa Mungu, nikija hapa leo nikakupiga risasi haufi kama hakuna roho ya mauti. Mama mmoja aliyekuwa ameokoka akaona daladala imepata ajali, imepinduka. Alichokifanya, alikuwa anajua ajenda. Akaingia kwenye daladala ile, akasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe mauti iliyopo ndani, ninakukemea toka. Hakuna mtu hata mmoja aliyekufa. Kifo hakiji mpaka mauti. Na ndio maana wakati mwingine umepanda pikipiki kidogo unasimulia, yaani ilibaki kidogo sana tugongwe, ilibaki kidogo sana tupate ajali, na shangaa sijui imekuwaje. Yaani mauti inatumwa kwako. Mauti. Kwa hiyo mauti ni roho. Kama mauti inaweza kuwa sufuriani, kumbe mauti inaweza kuwa kwenye pikipiki, kumbe mauti inaweza ikapanda bajaji, kumbe mauti inaweza ikapanda basi. Kwa hiyo mnapanda basi, ndani kuna roho ya mauti, na ndio maana unasikia ajali, wamekufa wote. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake roho ya mauti. Kwa hiyo mauti sio tukio, mauti ni roho. Sasa roho zote chafu wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho, sisi wana wa Mungu tumepewa mamlaka ya kukemea pepo na maradhi yote. Yesu akasema ninawapa ninyi tena mamlaka juu ya pepo na maradhi yote. Mwanaume yule Mgerasi katika nchi ya Wagerasi, Yesu anapita, kavuka ng'ambo, anakutana na mtu kapagawa, katekwa katika ulimwengu wa roho, mapepo, amevua nguo, wamemfunga na mnyororo, anaishi makaburini, maana yake anateseka. Pepo wamekaa.
Usitutupe shimoni. Mtu wa Mungu unasimama hivi, nishawahi kuzungumza na watu fulani. Eti unapanda basi. Sikiliza vituko hivi. Unapanda basi kabisa, umepanda basi na mganga wa kienyeji amekaa pembeni yako, lakini hata hashtuki. Yaani mganga kienyeji kabisa, mtu wa mizimu ile, na wewe ni mwana wa Mungu, hapa na hapa, mganga hajashtuka. Wana Mungu, wana Mungu, mganga hajashtuka. Kwa nini nasema vitu vigeni? Maana mamlaka ya Mungu hapa haiko sawa. Kuna mahala fulani hatuko sawa. Kuna mahala fulani tumekuwa mifupa. Lakini leo mimi ninatoa shauri, mtu wa Mungu, itafute haki mbinguni. Tafuta mamlaka ya Mungu leo. Sema nimechoka kuwa mifupa, ninahitaji kuwa hai. Mwana wa Mungu uwe hai kweli. Yaani kabisa watu wanachekwa chawi kabisa. Unacheza cheza na wachawi hata hujashtuka. Yaani umelala, ukasema mbona leo kama nimeamka nimelaaniwa. Umekulalia kweli, lakini hata hujashtuka, mtu wa Mungu umeokoka. Mbona leo nimechoka choka, umelima heka tatu. Mbona leo nimechoka? Wamekuchezea vya kutosha, mwana wa Mungu. Ukija kanisani umependeza dada na gauni lako, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Mbona sasa walikuchezea usiku? Mbona sasa ulienda kulima? Mbona walikulalia lalia? Mwana wa Mungu.